Tamatika Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo namba 3 kwa mnyama Simba Sports Club. Hapa nakwenda kumzungumzia mnyama Simba, anachukua alama 3 dhidi ya Singida Black Stars.
Yeah.
Uko poa Mnandi?
Namshukuru Mungu.
Hongera lakini.
Nashukuru. Niko poa, tumeshamkanda toto la mtu. Tunajipanga sasa hizi kwa mchezo mwingine dhidi ya Coastal Union nyumbani kwenye uwanja wetu ambao tumeutambulisha msimu huu, tumeuzindua kwenye Simba Day, tunaenda kuzindua sasa kwenye mchezo wetu wa 4 wa NBC Premier League.
Eh?
Yeah, ndo tunakuja kuzindua mechi yetu ya kwanza tukiwa nyumbani dhidi ya Wagosi wa Kaya, tunawamaliza mapema sana pale uwanja wa Uhuru. Mapema sana. Sababu mabeki wetu sasa hivi wote tayari washapata ledi, kushoto ledi, lakini kulia pia ledi, mmoja majeraha kulia, mmoja majeraha kushoto. Kwa hiyo naamini binafsi, mimi binafsi nitaenda kuziba ile nafasi ya Mligo. Nitafanyaje sasa? Kibabage majeraha. Huyu Mligo kala umeme. Mechi inayokuja naye ajiandae Chilambo kula umeme.
Duchu.
Duchu kala umeme. Sasa unategemea nini? Yaani mabeki yote kulia na kushoto ashakula umeme.
Mechi ya tatu.
Ni mpango mkakati. Kama hii FV, subiri basi. Hii FVS kama ni kufanya vizuri, ingeanzia tukio la kule sawa, la Kibabage na nani na Shalulile kule Zanzibar. Si ndio mfumo ulikoanza? Shalulile pia alistahili kula umeme na Simba kupata mkwaju wa penalty, lakini hakuna chochote kilichoendelea pale. Kwa maana yake hii FVS imekuja rasmi kuja kumnyonga Simba.
FVS
Imekuja rasmi kumnyonga Simba. Huo ndio ukweli.
Hapo mnamaanisha nini tena wana Simba?
Tukio la leo, hii ni mfumo mzuri. Leo tukio la leo alikustahili red card. Alikustahili red card. Kama kila mechi lazima tupate red card, unategemea nini? Sawa? Tukio la Ibrahim Jabari ni sawa. Lakini tukio la Duchu ni tukio sawa na Shalulile na Kibabage lililotokea Zanzibar. Halina utofauti. Sawa, ni Abdalla kumuita Dula, lakini ile kala ledi yule kule kaachwa, hatukunufaika na tuta na wala hatukunufaika na chochote. Kwa hiyo naamini binafsi huu mfumo unaonekana upo mahususi kwa ajili ya kuinyonga Simba. Na wasiwasi mechi inayofuata. Pia yule mtoto tusiwe nayo Chilambo. Kwa sababu yule hachezi kama beki, sasa anacheza kama kiungo.
Kuingia na walakini na
Naona tayari hasa mabeki wote mbavu mbili washakula umeme. Wao wanategemea nini? Tuna beki gani sasa hizi? Kibabage majeraha. Mligo kala umeme. Kuna nani mwingine kwenye position hiyo? Itabidi mimi ndo nikachukue nafasi yake nicheze. Sasa unafikiri mabeki wote tayari hawapo. Kapombe majeraha. Kibabage majeraha. Mligo umeme, Duchu umeme. Kabaki Chilambo tu. Beki mmoja tu alobaki. Na huyo naye kila umeme mechi inayofuata si shughuli imeisha. Tunachezesha mawinga kule. So bora sisi hizi tuchukue sasa jezi zao tukacheze. Ndio kilichobaki. Huu ni mfumo unakuja kusaidia ligi yetu, lakini usichague matukio. Na sio kila tukio la kwenda kutoa umeme. Kuna baadhi ya matukio ya kufanya fair, kwa sababu tukio lile halikuwa na nia kwenda kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake.
Kwa Simba lakini si kwa Singida Black Stars.
Singida kuna tukio gani walifanyiwa? Hakuna Nisikilize, wao wana tukio gani?
fair. Mnaotaka fair? Simba mnahitaji fair kutoka kwenye FVS.
Kwani leo Singida wamefanya lafu ngapi? Mchezo mzima wamefanya lafu kibao. Walipewa umeme?
Hawajapewa umeme kwa sababu hakuna rafu ambayo wameitumia kwa ajili ya kwenda kucheza.
Ngumu zilitokea lakini hakuna umeme. Hasa ile rafu mtu kaenda kucheza mpira kaukosa ndio katoa umeme. Kamgusa tu kidogo katoa umeme.
Lakini sikamchezea kwa nyuma.
Nisikilize, sio sababu, sio kila rafu ya kadi. Sawa? Kwani wachezaji wote wamefanya rafu mara ngapi? Alitoa njano. Njano sionyo. Alitoa njano ngapi? Mbona mengine alikuwa anafanya fair challenge? Kwa hiyo binafsi waamuzi wabadilike, wasije kimkakati kwa ajili ya kuwakamia wachezaji wa Simba kuwapa ledi. Sio kila mechi ledi, sio kweli. Hakuna mchezo huo. Hakuna kuniambia kwamba sisi wachezaji wetu watovu na nidhamu, sio kweli.
Kwa maana hiyo mnataka kusema mwamuzi kuna namna amewanyonga wana Simba.
Ametunyonga bwana. Tatu Malogo si huyo kanufaisha Kagera huko. Kwani yule angetoka mapema pengine Kagera si angeshindwa, angetoa sare Singida. Sio toka sare 1-1. Kagera sikatoka nyuma kusawazisha goli. Eti mchezaji kapiga kiwiko, Tatu Malogo kasema hakuna kitu. Kaenda kuamuliwa kwenye kamati. Sasa FVS ina kazi gani? Alafu anasema mwamuzi eti kapewa onyo. Mchezaji kahukumiwa mechi 3, faini milioni 5, sio 2 kama mwaka jana. Milioni 5.
Onyo kali.
Eti kapewa onyo. Yaani aloharibu mechi, alomwacha mchezaji kumpa umeme, kapewa onyo. Wao unaona kuna nini hapa? Kuna kitu gani kinatengenezwa hapa? Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF mbadilike. Mfumo ni mzuri, lakini mfumo usiwe unachagua baadhi ya sehemu kwenda kuamua. Uamue kila sehemu inastahili kuamua. Ya. Sio wachague sehemu kwenda kuamua, usio.
Ndio ile kauli ambayo mnasema mmeshinda lakini hamna furaha.
Sio tumeshinda tuna furaha, yani kinachotuuma sio lafu kwenda kutoa umeme ya leo. Hii ya leo sio kutoa umeme. Ile angempa njano maisha yaendelee, lakini anajisearch mfuko wa nyuma nje. Maana yake nini? Huu ni umafia. Ndio maana nimesema mabeki yote saizi upande wa kushoto hatuna. Anacheza nani? Si ndio mimi nitachukua viatu vyake Mligo na Kibabage nikacheze mechi na Coast? Ndio kinachotokea hapo.
Kwa mara ya kwanza mnyama Simba Sports Club kuingia kwenye kanda ya Ziwa na kukusanya alama zote 9. Tangu ameanza kuondoka Dar es Salaam, hakika amekwenda kuzikusanya alama 9 kibindoni na anarejea kwenye jiji la Dar es Salaam.
Tumekamata alama 9 na hii mechi zimepangwa kimkakati Simba apoteze. Wewe jiulize nyuma mwiko kapangwa na nani? Mechi ya kwanza na Namungo wamecheza Bonanza, KMC wanacheza Singeli, watu wanashinda chuma 3. Mechi ya pili na Coast, Coast kalala tu wanasubiri kuwekwa. Wanashinda chuma 4. Kasubiri kuwekwa tu wanashinda chuma 4. Huo ndio ukweli.
Costa alicheza mpira gani hapa? Sasa alikuwa anasubiri tu muda wote tu awekwe na kawekwa. Sawa, mechi ya tatu anaenda kucheza na JKT.
Kafungwa uwezo.
Nisikilize. Hizi mechi zimepangwa kimkakati, lakini sisi Simba kwa sababu mafia tutashinda tu. Wapigeni umeme wote. Mechi zinazofuata tutacheza mashabiki, tukipigwa umeme na sisi watacheza viongozi. Tukipigwa umeme tunaenda kuleta jengo letu litakaa ndani litacheza. Sisi tumeamua kufanya umafia. Tutaenda kimafia tu msimu huu. Tuna timu bora na ndio maana tumepangwa mechi ngumu. Kagera sio watu wepesi. Pamba sio watu wepesi kwa sababu wanajua msimu uliopita Pamba alitukazia. Singida tuliwafunga akili kwa shida. Kwa hiyo wanajua kitupangia hizi mechi tatu, Simba harudi na alama 9. Tumekusanya alama 9, kadi nyekundu 3, kwa hiyo tunapiga hesabu alama 12. Hey, tushakusanya alama 12.
12 na nyingine inatoka
Si za nyekundu. Pointi 3 za nyekundu, alama 12 hizo. Tumeshakusanya, tunarudi nyumbani. Hey.
Kumbe kuna namna inawauma.
Lazima iume hata ungekuwa wewe. Tunaona hata VAR barani Ulaya inavyotumika. Sio kila tukio unaenda kutoa redi, sio kweli. Ni uongo tu. Huu ni uhuni ambao unatumika. Wabadilike TFF. Mfumo mzuri lakini wasiutumie vibaya.
FVS mnaiona ni bora lakini kwenye ligi yetu Tanzania bara.
FVS inaenda kusaidia matukio mengi lakini kwa mfumo ambao unaendelea, maana yake unataka kwenda kuihukumu Simba tu. Kama hivi FVS inafanya vizuri, tungeanza kuona siku ya kwanza inatumika, tukio lile lingeamuliwa vizuri, mimi ningekuwa sina shida. Lakini umeme unachagua watu wa kutoa. Kama Singida na Kagera mwamuzi kafunika. Sawa, hamna kitu chochote. Kamati ndio inaenda kuamua. Sasa FVS ya nini? Kwani haikutumika Kagera na Singida? Kwa nini asiende kuchungulia? Kwa nini asichoe umeme na mtu kapiga kiwiko? Kwa nini kaamua kamati? Alafu mwamuzi ati anapewa onyo.
Kumbe kuna namna imewaumia.
Kuna namna. Kwa nini mwamuzi akapewa onyo? Na kwa nini apelekwa kwenye kamati kati ya FVS ipo?
Kuna mtego mmetegewa.
Mbona sisi tunapewa redi mapema? Mchezaji wetu alipiga kiwiko kapigwa faini ya milioni 5, lakini mechi tatu tayari kashapigwa ndani na mwamuzi. Kwa nini Tatu Malogo asimuamulie yule mchezaji wa Singida? Kwa nini asubiri aende kwenye kamati? Alafu kwa nini mwamuzi apewe onyo? Kuna mpango mkakati. Lazima watu wa Simba tuamke. Sio bure. Hakuna rafu la redi leo. Mimi siwezi kukubali ile ya Jabali, hakuna shida. Lakini ya Duchu haina tofauti na Shalulile ya Zanzibar. Ni mpango mkakati. Tujitathmini kwenye hii, lazima tuikague. Kuna watu washajipanga msimu wa malizeni hao, kwa sababu wana timu bora, hawajafukuza wachezaji wao wote wapo. Wao kwa sababu wamefukuza wote mafungu yao ya nyanya, wao wanataka kujipanga kupata ubingwa kwa mfumo huu.
Kina nani Nani tena ametuma semaji?
Wapo.
Nani?
Sasa tunajua wakilalamika tunasikia. Mechi hiyo mwamuzi akizingua anapelekwa mahakamani. Hakuna cha mahakamani wala wapi. Kimya. Sasa tusuke mapema wana Simba. Ubingwa msimu mapema wa kwetu, lakini kuna watu wanataka kututoa mchezoni tukose. Hasa kama kila mechi mchezaji anakula redi. Hiyo Simba mpaka akifikia mechi 7, so wachezaji 10 wote wako washakula redi. Sasa kuna mfumo, kuna ubingwa.
Historia mnaandika tena.
Ni historia zinatengenezwa na waamuzi. Historia inatengenezwa na waamuzi. Leo mimi binafsi kadi zote zile zimepita nikasema family life. Ila ya leo hapana. Ya leo hapana.
Kuna namna mmenyongwa.
Kuna namna hapana. Singida amecheza rafu zaidi ya 30. Mbona kuna hata mmoja alokula umeme? Nyingine anafanya fair challenge. Kwa nini asifanye fair challenge? Na tukio lilishapita. Kwa ni umafia tunafanyiana huko.
Dalili za ubingwa vipi mnaziona?
Dalili za ubingwa ndio hizi, tunapunguzwa kasi, ubingwa upo. Ila tunapunguzwa kasi kwa sababu Simba msimu ana timu bora. Wewe muone Libasse. Watu sasa wanamuinda kila siku, wanajifungia kwenye vyumba vao kumpunguza kasi. Libasse wa moto. Mechi 3 assist 4. Wewe unafikiri mchezaji wa kawaida? Mchezaji wa hatari, lakini bado kashapiga on target karibia 5 kwenye mechi 3. Yaani afunge mwenyewe pia. Acha kutengeneza, alikuwa anafunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wa kuchungwa sana kwenye ligi msimu huu. Yeah.
Kwa malizia, unawaambia nini mashabiki wa Simba kwenye haya mambo ambayo yanaendelea?
Kwenye haya lazima tupaze sauti. Hatuwezi kuacha salama, lazima tupaze sauti. Huu mfumo wa FVS usiwe kwa ajili ya Simba tu. Huu mfumo uwanufaishe kila mtu. Kama ni umeme, kila mtu astahili kupewa umeme apewe. Tusileteane habari za janja janja bana. Usilete mfumo kaja kuwanyonga watu. Kwa wana Simba tuwe macho, tuamke. Umeme mwisho wa siku tutakuja kupigwa sisi majukwani. Na wasiwasi FVS itatufuata mashabiki majukwani.
Mmepigwa tena na faini pia mashabiki wa Simba.
Nimeona faini ya milioni 5. Na wasiwasi FVS itatukuja kutupiga sisi kadi nyekundu majukwani. Wataanza na wachezaji, wakimaliza wachezaji watatufuata sisi. Ndio kunakoelekea huko. Hamna kinachoendelea zaidi ya hicho. Kwa TFF wabadilike. Kwa mashabiki, kwa tuwe makini jamani. Huu mfumo tuwe makini. Nimesikia kisemaji kimoja cha mchongo kinasema, oh, wewe ushakuwa mshabiki sio kiongozi. Kwa sababu anajua ule mfumo.
Chapesa.